Shalom, shalom mwana wa Mungu. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mwana wa Mungu, anayehubiri injili tofauti na hii alaaniwe. Narudia tena, anayehubiri injili tofauti na hii alaaniwe. Ni injili gani hiyo? Fuata, nifuate unisikilize. Wagalatia sura ya kwanza na mstari wa 6. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Nisaidie kusema injili ya namna nyingine. Injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini japokuwa sisi au malaika tuliowahubiri, japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hii tuliyowahubiri na alaniwe. Isipokuwa hii tuliyowahubiri na alaniwe. Mstari wa 9, kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea na alaniwe. Sema amen, mwana wa Mungu. Nisikilize vizuri. Mara nyingi sana tunakimbilia kutamka laana, laana kwa wazazi, laana za familia, laana za koo. Tunaacha laana inayotokana kwa kufundisha kinyume na neno. Laana inayotokea kwa kufundisha kwa mafundisho ya kwako ya kuongeza kitu ambacho hakipo kwenye maandiko, kwa sababu ya kuwafanya watu wakupende au kuwafanya watu wakae kwenye kanisa lako au kuwafanya watu wawe wengi sana. Biblia inasema atakayefundisha injili tofauti na hii injili anayoisema ni injili ya Paulo aliyekuwa mjenzi wa kanisa la mataifa. Mjenzi wa kanisa la mataifa sio mchungaji wako. Mjenzi wa kanisa la mataifa sio mwalimu wako, sio mwinjilisti wako. Ni Mtume Paulo ndo anasema yeye aliyemuita Petro kwenda kwa walio wa tohara ndiye aliyeniita mimi kwenda kwa watu wa mataifa. Tunajuaje kama yeye ndo mjenzi ambaye alikuja kuweka msingi wa kanisa la mataifa? Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, nisikize vizuri. Nisikize vizuri, anayehubiri injili tofauti na hii na alaaniwe. Na wengi wamekwisha kuipata hii laana pasipo wao kujua. Na wewe unayeshiriki pamoja nao, na wewe uko chini ya laana pasipo kujua. Nisikize vizuri uweze kutoka kwenye hiyo laana. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 10. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima naliweka msingi, na mtu mwingine anayejenga juu yake, na mtu mwingine anajenga juu yake. Anasema mwenye hekima, yeye alipewa hiyo neema na Mungu aweke nini? Aweke msingi. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyofanya nini, anavyojenga juu yake. Kila mtu angalie anavyojenga juu yake, maanake ni yeye mwenye hekima aliyepewa neema ya kuweka msingi. Sema amen, mwana wa Mungu. Lakini wako watu wanaposema watabisha, wanahubiri injili ya namna nyingine, lakini sio injili ya Paulo, ambao Biblia inatuambia katika kitabu cha Efeso. Nisikize vizuri, kitabu cha Efeso sura ile ya pili na kuanzia mstari wa 19. Waefeso sura ya pili kuanzia mstari wa 19. Maandiko matakatifu yanasema, na basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Injili ambayo Paulo anaisema, injili ambayo anasema mtu anayehubiri injili tofauti na hii alaniwe, ni injili iliyowekwa na mitume na manabii. Ni mitume gani hawa? Sio mitume hawa sasa. Sio mitume hawa sasa ambao wanahubiri mafuta, wanahubiri upako, ili hali watu wanaenda makanisani, wanaenda na maisha yao ya kawaida, wanaenda na wanawake wamevaa visuruali, wanaenda wanaume wamevaa milegezo, wanaenda wamepaka mapoda, wamevaa mawigi maeleni, eti ndio mitume. Sio mitume hawa. Sisemi mitume hawa na manabii hawa. Sisemi hawa mitume na manabii hawa. Nasema mitume na manabii wale mitume wa Kristo na manabii wale wa zamani. Sisemi manabii hawa wanaojiita manabii. Kila mtu anayetaka kuika hapa mjini anasema ni nabii. Ama prophet. Ndio yani tena ndo utavutika sana. I am apostle, prophesize apostle ndo unavutika sana. Si wasemi hawa. Nasema hivi, tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Sio manabii hawa.
Sio mitume hawa. Narudia tena tena isikie vizuri, sio mitume hawa, sio manabii hawa. Nenda kwenye makanisa yao ukaone nani anayekemea dhambi hapo, nani anayekemea dhambi? Sio mitume hawa. Naongea tena, sio mitume hawa na manabii ambao tumejengwa kama kanisa. Kanisa limejengwa chini ya mitume na manabii, ndio leo msingi. Sasa mitume na manabii, Paulo anasemaje? Paulo anasema hivi, nisikilize vizuri wewe. Unasikiza vizuri? Sikiza vizuri. Ukisoma Warumi sura ya pili na mstari wa 16. Warumi sura ya pili na mstari wa 16. Anasemaje? Warumi sura ya pili na mstari wa 16. Warumi sura ya pili na mstari wa 16. Anasema hivi: katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Siku gani? Siku ya mwisho. Mungu atazihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili ya nani? Injili ya Paulo. Nasema hivi, Mungu atakuhukumu wewe sawasawa na injili ya Paulo ambao wewe unasema ni ya zamani. Mungu atakuhukumu sawasawa na injili ya Paulo ambao wewe kanisa lako mnasema aliwaambia Wakorinto. Mungu atakuhukumu sawasawa na siri ya zamani, siri ya mtume Paulo ambao wewe unasema alikuwa anaongea na Warumi, alikuwa anaongea na Wagalatia, alikuwa anaongea na watu. Umekuwa mtu wa kujiondoa kwenye injili ambayo imewekwa na Paulo, ambao Mungu alimpa kama mkuu wa wajenzi, alimpa kama mwenye hekima ambaye aweke msingi na mtu anayejenga angalie juu yake. Anasema Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawa sawa na injili yangu. Injili ya nani? Injili hapo sio mchungaji wako, sio aposto wako huyo. Sio aposto wako ambao Paulo anasema hivi katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14 kuanzia mstari wa 34 kwamba wanawake hawaruhusiwi kuwa wachungaji, hawaruhusiwi kuhubiri makanisani. Aposto wako, mhubiri wako huyo ni kweli ana fedha, ana influence, ana kila kitu, anakuambia kwamba hapana, wanawake wahubiri. Paulo aliwaambia tu Wakorinto kwa sababu wanawake wa Korinto walikuwa wakorofi. Siri hii ndio utakaohukumiwa siku ya mwisho. Paulo anasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kujitia dhahabu, lakini mhubiri wako wewe, mchungaji wako, aposto, mtume huyo, si profeti anayekupa mafuto na kanyaga, si nabii anayekutabiria ukuu. Ni mwaka, it is the time to be great, ni mwaka wa kuwa mkuu, si nini na nini, vitu vingi vya kutosha, lakini hakuandai kwa bali ya umilele wake. Hata kitaja dhambi anataja kiuficho uficho, hataji ni dhambi gani ambayo itakupeleka motoni. Nataka nikwambie utahukumiwa sawa sawa na injili hii, siri hii ambayo Paulo anaihubiri kwamba wanawake hawataki kuvaa suruali. Wewe aposto wako, mhubiri wako, mchungaji wako anakuambia vaa suruali haina shida, utaenda mbinguni tu. Nataka nikwambie siri utakaohukumiwa sio aposto wako, sio mchungaji wako. Utahukumiwa sawa na siri hii ambayo Paulo mwenyewe anasema siku ile watu watahukumiwa sawa sawa na siri ya injili hii ninayohubiri. Siku ile siri za wanadamu zitafunuliwa sawa sawa na siri hii ninayohubiri. Ni siri gani? Paulo anasema hivi, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena kama inenavyo Torati nayo. Anakuja mhubiri wako anambia hamna, hiyo ni zamani. Saizi tunajazwa roho, mwanamke anajazwa roho na mwanaume anajazwa roho. Kwa maana yake andiko la kujazwa roho limekuja katika kipindi chenu, si ndio? Andiko tena lipo kitabu cha Yoeli zamani kabisa. Zamani limekuja kipindi nabii wenu ndo amefunuliwa, prophet wenu ndo apostle amefunuliwa. Apostle wako amefunuliwa, Bishop wenu amefunuliwa. Amefunuliwa kizazi chenu. Wewe, injili hii ambayo Paulo anasema naliweka msingi na mtu angalie anavyojenga juu yake. Misingi iliyosema mwanamke hataki kuvaa mavazi ya mpasao mwanaume na mwanaume hapasi kuvaa mavazi ya mpasao mwanamke. Hiyo ndo siri anayosema Paulo kwamba watu watahukumiwa sasa na siri hii. Sema amen. Mimi nasema wanawake hawataki kujipamba. Aposto wako na prophet wako na bishop wako, kwa sababu hawataki ukimbie kanisani, wanataka uendelee kuwepo, endelee kuwepo, endelee kuwepo, endelee kuwepo na kutoa sadaka za kutosha. Ndiyo, hatukatai, lakini hataki kukuambia uhalisia, anakuambia haina shida. Mungu angalii mwili, Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo. Petro anasemaje? Petro anasemaje? Sikiliza, tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Mitume na manabii, sio mitume hawa. Petro anasemaje? Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 5. Nisaidie kusema amen. Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 5. Angalia neno la Bwana wangu Yesu Kristo linasemaje? Neno la Bwana wangu Yesu Kristo. Nampenda sana Bwana Yesu. Linasemaje? Mstari wa 3, nasoma wa 5 tu. Biblia inasemaje? Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Mstari wa 6, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana.
Tena wanawake wa zamani, Ibrahim, Sara alikuwa anamuita mume wake Bwana. Bwana iliyoandikwa hapa ni herufi kubwa, maana yake Rodi. Alikuwa anamuona kama Mungu wake. Heshima, kwa sababu mume ni kichwa cha nyumba. Mume kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Na Kristo na kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume. Ndio maana hapa kaandika alimuita Bwana. Sikiza hapa akasema akamuita Bwana. Alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana. Alivyomtii Ibrahimu. Sasa wewe mhubiri wako, wewe mwinjilisti wako anakuambiaje? Anakuambia haina shida. Wewe jipambe tu. Mungu angalii, toboa maeleni tu, toboa pua, wengine toboa mpaka na pua. Haina haja, we weka na matatu, jichole tu, Mungu anaangalia moyo. Nataka nikwambie hivi, uko chini ya laana wewe pamoja na mhubiri wako. Ndio uko chini ya laana kwa sababu umekubali kubebwa na kusombwa. Biblia inasema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari sana. Utasoma Timotheo wa pili sura ile ya 3. Nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari sana. Hizi ni nyakati za hatari. Na Timotheo wa kwanza sura ya 4, Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakifuata mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Leo hii mafundisho ya mashetani yapo. Unamwona kweli mhubiri ni apostle, ni bishop, sio hiyo, amevaa mwili. Wengine wamevaa mwili wako wanafanya kazi na wamejisajili kuzimu kwamba ni waenda kuzimu, lakini wewe unafuata pasipokuwa na macho. Biblia inasema katika waraka wa kwanza Yohane sura ya 4, zijaribuni hizo roho, zijaribu, oni hiyo roho kweli. Hii roho kweli inasema mbona inafundisha kinyume na injili ya Paulo? Galatia 1:6, na alaaniwe hata kama kija malaika akihubiri injili tofauti na hii, alaaniwe. Hata kama ni bishop akikuhubiria injili tofauti na mwambia bishop, mbona unahubiri tofauti na Paulo? Mwambie ulaaniwe. Hata akija ana makanisa 200 Tanzania, ana makanisa 300, sio shida. Ana makanisa 400, ana makanisa 500, anahubiri injili ya tofauti na ya Paulo, mwambie ulaaniwe. Mbona waenda kuzimu ni wengi? Barabara ya kwenda kuzimu, Biblia inasema ni pana, ingieni kwa kufuata mlango ulio mwembamba, kwa maana njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi. Usitishwe na makanisa 600, makanisa 1000. Amefanya jitihada kubwa na namshukuru Mungu kwa ajili yake, lakini akihubiri injili tofauti na hii, na alaaniwe. Paulo akasema tena hata malaika, kija malaika akakwambia jamani, wanawake mvae suruali, wanawake wekeni wigi, wanawake toboeni masikio, mwambie wewe malaika ulaaniwe. Mwambie tena, mwambie usimfiche, mwambie malaika ulaaniwe. Na mimi nasema wewe unayehubiri injili tofauti na hii ulaaniwe. Sio mimi, ni maandiko yanavyosema, na alaaniwe hata kama ni malaika. Mwana wa Mungu nisikilize. Siri za watu zitafunuliwa sawa sawa na injili ya Paulo. Alichokisema Bwana kimehakikishwa. Neno la Mungu limehakikishwa. Kama neno la Mungu limehakikishwa, hakuna wa kuliongeza wala wa kulipunguza. Hakuna. Maneno ya Bwana yanadumu milele na milele. Mambo yote yatapita, kila kitu kitapita, kanisa litapita, malumalu zitapita, ukuu utapita, kuitwa reverend, bishop, kuitwa askofu, kuitwa mwalimu wa neno, kuitwa mchungaji, kuitwa nani, kutapita. Lakini neno la Mungu nataka nikwambie litapita. Beza unavyoweza, tukana unavyoweza kutukana, ambia wewe huna matokeo. Sawa, sina matokeo. Wewe ndio una matokeo. Wewe bisho unachoweza tukana, mwambie vyovyote utakavyoweza kusema. Kanisa ndogo si nini, wewe sema vyovyote, lakini nataka nikwambie wewe ulaaniwe unapohubiri injili tofauti na hii aliyosema Paulo, ulaaniwe. Na wewe unaendelea kusikiliza injili ya namna kama yuko chini ya laana, hautakuja kuweza kufanikiwa kutoka kama utaendelea kung'ang'ania kuendelea kukaa katika injili hii. Mungu akubariki, akufumbue macho uweze kuona nyakati hizo nazo, nyakati ambazo zinahitaji sana macho ya kiroho na kupambanua na kujua kipi kinaendelea kinaga ubaga. Mungu akubariki sana. Takujia wakati mwingine, Bwana akinipa neema. Sema amen.